Ukisoma Mathayo sura 13 mstari wa 10 hadi wa 17, kwanza mstari wa kwanza ni mfano wa mpanzi. Baada ya Yesu kutoa mfano wa mpanzi, wakamuuliza, Bwana, mbona unaongea nao kwa mifano? Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, ila kwa wale walioko nje unena kwa mifano, ili wakisikia wasisikie, wakitazama wasione. Anasema na hili neno limetimia kama lilivyonabiwa na nabii Isaya, kwamba watu hao watatazama ila hawataona, watasikia ila hawatasikia, ili wasije wakabadilika wakaongoka nikawaponya. Kwa hiyo mabadiliko ya mtu ni matokeo ya kusikia neno na kuona kilichomo ndani ya neno. Sababu anasema ili wakitazama wasione. Okay, anaongea nao kwa mfano. Anasema ili wakisikia wasisikie na wakitazama wasione. Unatazama nini? Kwenye kila neno la Mungu linaloachiliwa, lazima ujifunze kutafuta vitu viwili. Usikie sauti ya neno lenyewe, halafu uone kile kilichobebwa ndani ya neno. Kwa sababu kanuni ya ulimwengu wa roho, mara nyingi nimekuambia kwamba unaona kwanza kabla ya kupokea. Hauwezi ukapokea kitu ambacho hujaona. Lazima uone kwanza ndipo upokee. Usipoona hauwezi ukapokea. Kwa ndio maana nasema wakitazama wasione. Okay, Yesu anaongea nao mfano wa mpanzi. Wanatazamaje ili wasione kwenye mfano? Maana kile ambacho kilikuwa kinaachiliwa kwao, kilikuwa kimebeba kitu ndani yake. Walipaswa kukiona kile kilichobebwa ndani yake ili wakichukue kiwe chao. Ila hawakukiona. Wanatakiwa wasikie sauti ya kile kitu, ila hawakusikia. Ukiona watu wako kanisani na hawabadiliki, uone hakika wanasikia kwa masikio yao nje, ila masikio yao ndani hawasikii. Wanatazama ila hawaoni, kama Isaya alivyosema. Sababu Mungu anasemaje? Mtu akisikia akasikia kweli na akitazama akaona, lazima abadilike. Sababu anasema wakisikia wasisikie, wakitazama wasione, ili wasije wakabadilika nikawaponya. Kwa ukiona na ukasikia lazima ubadilike. Usipobadilika, maana kuna namna hujasikia na kuna namna haujaona. Lazima uanze kuombea macho yako ya ndani, uombee masikio yako ya ndani, ili unaposoma neno uone kitu ndani yake. Ndio maana Biblia inasema malaika ni wepesi kutii sauti ya neno. Hawatii sauti ya mtu, wanatii sauti ya neno. Kwa sababu wanasikiliza sauti, neno linaongea na neno limebeba kitu. Yesu alisema chembe ya ngano ikianguka ikabaki hivyo hivyo haizai kitu, ikipasuka ikafa, inazaa na inazaa sana. Kwa neno lolote la Mungu likidondoka ndani ya moyo wako, likibaki hivyo hivyo, halijaachilia kitu kwenye maisha yako, halikusaidii kitu, ila ukilipokea likapasuka ndani yako, likaachilia mbegu ndani yako, linaota. Ndio maana nasema kwamba kuna moja ilizaa 60, nyingine 30 na nyingine ilizaa 100, kwa sababu ilipodondoka kwenye moyo wa mtu ilipasuka. Sikiliza, alipotoa mfano wa mpanzi, alipotafsiri anasemaje? Mpanzi alipanda shambani, shamba ilikuwa ni mioyo ya watu na mbegu ilikuwa ni neno la Mungu. Kwa ilipopasuka ndani ya mioyo ya watu, kuna moja ilizaa 30, nyingine ikazaa 60, nyingine ikazaa 100. Angalia kwenye Injili ya Marko sura ya 4, alipotoa mfano, mwisho anasemaje? Anasema mwenye kusikia na asikie. Aliunganisha kusikia na mfano wa mpanzi. Maana ni kuna namna ya kuzalisha mbegu hiyo hiyo moja. Kwa huyu ilizaa 30, kwa hiyo kazaa 60, kwa hiyo kazaa 100. Kilichotofautisha kiwango chao cha kuzaa ilikuwa ni kiwango chao cha kusikia. Mathayo akatuongezea kitu kingine kuanzia mstari wa 10 hadi 17, kitu ambacho Marko hajaongea. Akaongea swala la kusikia na kuona, namna inavyohusishwa na kuzalishwa vitu kwenye maisha ya mtu. Mathayo akatuongezea kitu kingine. Akasema wakisikia wasisikie, wakitazama wasione, ili wasije wakabadilika wakaponywa. Marko anatuambia mwenye kusikia na asikie kwamba kile kilichozalishwa 30 kiwango chake cha kusikia, 100 kiwango chake cha kusikia, 60 kiwango chake cha kusikia. Ndio maana unaposoma Biblia maombi ni lazima. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 nasemaje? Bali ninyi wapenzi, kijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kijijenga cha kwanza inakuonyesha ni wajibu wa kwako wa kuamua kukua. Kwa haukuzwi, unakuwa. Mkijijenga, haisemi mkijengwa au haisemi mkijengewa. Mkijije, kwa haujengewi uwezo, unajijengea uwezo. Anasema mkijijenga juu ya imani yenu. Sasa Warumi 10:17 inatuambiaje? Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno halikuletea imani, kusikia ndio kunakuletea imani. Imani huja kwa kusikia, haisemi huja kwa neno, anasema huja kwa kusikia. Anasema na kusikia, kuna neno pale na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa neno la Mungu linakutengenezea ndani yako uwezo wa kusikia. Hafu ule uwezo wa kusikia ndio unakutengenezea imani ndani yako. Ndio maana akasema wakisikia wasisikie. Anasema na wakitazama wasione. Kwa nini kuna kuona? Imani imebeba kitu cha rohoni ambacho ni tangible. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile neno bayana make wazi wazi, make kweupe. Kwa jinsi ya rohoni kinaonekana, ila kwa jinsi ya mwili hakionekani. Make kuna kitu nacho ila hakionekana kwa jinsi ya mwili, lakini rohoni unacho, unakiona. Faith is the substance of things hoped for. Substance. Substance maana ni nini? Ni kitu chenye uzito na kinachochukua nafasi.
of things hoped for. Kwa kile kitu ambacho ni substance, ambacho ndio kinakuwa ni evidence yako, the evidence of things not seen. Kwa ile evidence maana ni kithibitisho, maana unacho. The moment unasema unaamini, kuna kitu cha rohoni unacho. Kwa hiyo na vyote vinakuja ndani ya neno, vyote vimebebwa kwenye imani. Ila imani matokeo yake ni neno. Neno inakutengenezea uwezo wa kusikia. Ukisikia inakupa imani ndani yako. Kwa ndio maana kwenye Mathayo sura ya 13 anasema wakitazama wasione, wakisikia wasisikie. Kwa nini? Sababu kuna kitu kinakuwa kimebanwa kwenye maisha ya mtu, ili macho yake ya ndani asione, masikio yake ya ndani asisikie. Akikosa kuona na akakosa kusikia, anapitwa na kitu. Sasa anasema mkijijenga juu ya imani yenu. Unajijenga kwa nini juu ya imani? Hauwezi kujijenga juu ya imani bila neno. Sababu imani imebeba vitu viwili ndani yake. Imani ina uwezo wa kukupa kusikia, imani ina uwezo wa kukupa kuona. Imani ina uwezo ndani yake wa kusikia na kuona. Ile ukiona mtu ana hofu, maana yake taa ya ndani yake haina mafuta. Dalili mojawapo ya taa kutokuwa na mafuta ni hofu mtu anayokuwa nayo. Kwa sababu Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, kwa maana Mungu hakutuumbia roho ya woga, hakutuumbia roho ya hofu, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ile moyo wa kiasi inasema sound mind. Haiwezi ukawa na sound mind kama haujabadilishwa ndani yako. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili inasema usifuatishe namna ya dunia hii, bali ufanye upya kwa kugeuzwa nia. Ile nia ndio mind. By the renewing of your mind, kwa kugeuzwa nia, kwa kufanywa upya nia zenu. Kuwa na sound mind, maana mind yako, akili yako, fikra zako zimebadilishwa, zimefanywa upya, na zinafanywa upya kwa neno. Hatukuumbiwa roho ya hofu, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Yesu kwenye Yohana 6:36 anasemaje? Roho ndio itiayo uzima na mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Anaposema ni roho tena ni uzima, hatukuambiwa roho ya hofu. Kwa hiyo neno la Mungu anasema ile neno linaloachiliwa kwako ndani yake ni roho tena ni uzima. Kwa unapopokea neno la Mungu ndani yako, unapokea roho ya ujasiri ambayo inakupa sound mind. Ile sound mind, ile akili yako ya ndani ndio inayokupa kuona kitu cha rohoni na ndio inayokupa kusikia kitu cha rohoni. Anapoongelea mind, anaongelea akili. Akili yako iko rohoni, haiko mwilini. Akili haiko mwilini. Huu mwili haubebi akili. Mwili unabeba ubongo. Na ubongo sio akili. Ubongo unakusaidia kukariri, akili inakusaidia kuelewa. Ubongo utakusaidia kwenye neno what, akili itakusaidia kwenye neno how. Namna gani, jinsi gani ya kuenenda. Akili inakupa kuchukua kitu na kukitafsiri kije kukupa manufaa kwenye maisha yako. Ubongo utakupa kukumbuka kitu fulani sababu umekariri. Ile akili inakupa namna ya kutumia kile kitu kifunuliwe kiwe manufaa kwenye maisha yako. Kwa akili iko kwenye mtu wa ndani, ubongo uko kwenye mtu wa nje. Ndio maana mtu wa ndani asipobadilika, mtu wa nje habadiliki. Sababu kinachobadilisha maisha ya mtu ni mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Kwa namna ya kukua ni kujijenga. Anasema mkijijenga juu ya imani yenu, lazima ujijenge kwenye neno. Hakikisha neno inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Unasoma neno kwa kulitafakari, utafute kusikia sauti ya neno inasema nini ndani yako, na usikie uone neno inakuonyesha nini ndani yako. Kwenye kila sauti kuna kitu unachotakiwa kuona. Ndio maana Habakuki sura ya 2, baada ya kulalamika akasema, Mungu akamwambia andika njozi hii upate kuisoma kama maji. Akasemaje? Akasema nitasimama katika zamu yangu, nitainua macho yangu nitazame, nione atakalo nijibu juu ya kulalamika kwangu. Atasema nitainua macho yangu nitazame ili nione atakalo nijibu. Sasa Mungu anakusemesha wewe, unatazamaje na unaonaje? Maana kwenye kila sauti kuna kitu ambacho unatakiwa uone.